Halo, kwa jina naitwa Eric Elizeus Mkiza. Mimi ni Certified Court Mediator, yaani mtaalamu wa upatanishi wa migogoro nje na ndani ya mahakama. Njia ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ni njia sahihi sana kwa wananchi kutumia. Kuna aina kadhaa za utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Njia ya kwanza inaitwa arbitration. Arbitration kwa Kiswahili maana yake ni usuluhishi. Njia hii inafanywa chini ya usimamizi wa mtu anaitwa arbitrator, yani msuluhishi. Watu wanapokuwa na mgogoro wakifika kwa arbitrator, arbitrator kazi yake ni kusikiza ule mgogoro, kutafuta ushahidi wa pande zote mbili ili aweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo arbitrator ni mtu ambaye anafanya maamuzi kwenye mgogoro kwa njia mbadala. Na mtu wa pili tunazungumzia anaitwa mediator. Mediator yeye ni mpatanishi. Kazi yake sio kufanya maamuzi, ila yeye anasaidia pande mbili zenye mgogoro kuweza kufikia jawabu la mgogoro wao. Kwa hiyo yeye atawasikiliza, atawaongoza, lakini mtu ambaye hana upande wowote, yeye yupo katikati, ni kusaidia tu wale watu wenye mgogoro waweze kutatua mgogoro wao kwa haraka na kwa njia rahisi. Na kitu tatu, kuna kitu kinaitwa adjudication. Adjudication hii mara nyingi inatumika katika migogoro ya mambo ya kitaalamu, kwa mfano mambo ya ujenzi, kuna barabara zinajengwa, mambo ya mainjinia, migogoro kwenye madini. But itakapotokea tatizo lile la mgogoro, basi mtu huyu kwanza anakuwa ni mtaalamu wa masuala hayo. Kama ni barabara, basi yeye ni injinia wa kujenga barabara. Kwa hiyo ndio anahusika na mgogoro ule kuhakikisha anafanya maamuzi sahihi kutokana na chanzo cha mgogoro baada ya kuwa amesikiza pande zote mbili. Pia tuna kitu kinaitwa negotiation. Negotiation ni majadiliano. Watu wenyewe au pande mbili zenye mgogoro zinajadiliana pamoja zenyewe bila kuwa na mtu yoyote ili kuweza kufikia mwisho wa tatizo lao wao wenyewe. Kwa hiyo njia hizi tunaita njia mbadala za utatuzi wa migogoro, sio njia mbadala ya mahakama. Mahakama, hizi njia ziko mahakamani na njia hizi zinabarikiwa na mahakama na ni zinahusiana na mahakama. Kwa hiyo ni njia za utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, ila sio njia mbadala wa mahakama, hapana. Kwa hiyo njia hizi zina faida kubwa. Moja, tunapozungumzia leo mada yetu, tunazungumzia ile ada ya mediation, yani upatanishi. Ile kwanza inaokoa muda wa kupoteza muda mahakamani kwa sababu utatuzi wake unafanyika haraka sana. Pili, inaokoa pesa. Ufuatiliaji wa kesi mahakamani kwa njia ya kawaida ya mahakama ni gharama sana. Unapoteza muda mwingi mahakamani, utalipa gharama nyingi za ufuatiliaji kesi yako. Kwa hiyo mediation au hii upatanishi inaokoa muda haraka sana. Tatu, inarudisha mahusiano. Nyinyi mkiwa mmegombana, mkienda kwa mediation, mkielewana, basi urafiki wenu utaendelea, undugu wenu utaendelea, na biashara yenu mliokuwa mnafanya au chochote ambacho mlikuwa mnafanya kitaendelea, kwa sababu hakuna mtu fulani ameshinda. Nyinyi wote wawili mnakuwa ni washindi, kwa sababu hukumu mtakuwa mmeichagua nyinyi wenyewe. Kwa hiyo hizo ni faida za utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hasa leo tunapozungumzia hii huduma ya mediation. Cha mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni kwamba huduma hii ni ya usiri. Hiyo ni faida nyingine, ni tofauti na utaratibu wa kawaida wa mahakama. Ukienda mahakamani hakuna usiri, jambo lenu litazungumziwa wazi, waandishi wa habari watakuja, chochote kitajulikana, kila mtu atajua nini kinaendelea. Lakini kuna mediation katika upatanishi ni usiri mkubwa. Sisi mediators pamoja na wale watu ambao muhimu kwenye mgogoro ndio watakaojua nini kinaendelea. Kwa hiyo itatunza siri ya kibiashara, itatunza siri ya mahusiano yenu, kama ni ndoa, kama ni undugu, na urafiki utaendelea. Kwa hiyo huduma hii ya mediation ama ya upatanishi ni huduma muhimu sana na ina faida nyingi sana kwa wananchi kutumia.